Inafahamu endapo lolote likitokea dhidi ya Young Africans, kama Yanga ikikwenda kileleni, maana yake inakuwa inazidiwa kwa idadi ya magoli. Simba iende kucheza mpira kwa kupata matokeo chanya. Binafsi kama Ujerumani kutamka rasmi, Simba nilitegemea kuona Simba kuweza kuitandika na Prisons goli nyingi za kutosha, kwa sababu lolote linaweza kutokea. Mshindani ambaye anashindana naye Yanga Africans sio timu ya kinyonge, hata kama jana imepata suluhu. Sasa ikitokea Yanga Africans imekwenda kileleni, maana yake Simba inaachwa mara mbili, inaachwa kwa idadi ya point, inaachwa kwa magoli. Sasa kwa hiki ambacho kimetokea, sitaki kuamini kwamba Simba kwa sababu ina mashindano mengi, lakini nilitegemea kuona hii leo Simba walau kuondoka na wiki, kuweza kushinda wiki dhidi ya kikosi cha Mafande Tanzania Prisons ambacho ukiangalia kocha wao ambacho amekisema jana, hakuna chochote ambacho amekibadilisha. Yaani sana mtu ambaye amekuheshimu mpaka na kuogopa, ndicho ambacho kimetokea kwa siku hii ya leo. Kweli huwezi kushindana na Simba, si ndio? Lakini approach yako ya kushindana na Simba unapeleka ushindani wa aina gani? Sawa, discipline ambayo umeipeleka, unakaa nyuma ya mpira, unashambulia kwa staili ya aina gani? Unaona ni timu ambayo yani leo washangiliaji wameonekana ni maarufu zaidi kuliko wachezaji ndani. Hovyo kabisa Prisons imecheza leo hii.
Kwa namna ambavyo kuweza kufunga goli lake, kuna namna inaenda kumuongezea confidence kwake yeye kama mchezaji.
Nabii Elia Mpanzu confidence aliyepata mechi ya kwanza dhidi ya kikosi cha Kagera Sugar. Mwanzo kabisa nikasema siwezi kuzungumza jambo lolote kama Nabii Elia Mpanzu sijamuona. Nilipomwona mechi ya kwanza nikasema huyu ni mchezaji. Watu wengi sana walikuwa wanamtuhumu kwa nini afungi. Nikasema huyu mchezaji hata kama afungi, lakini fomu yake aliyokuwa nayo kiwanjani haikutii mashaka hata kidogo. Unanipata ninachosema? Tangu amejiunga na Simba, mechi yake ya kwanza, ushindi wa Simba kwa asilimia kubwa Nabii Elia Mpanzu amehusika kulingana na fomu yake kiwanjani aliyokuwa nayo. Ni mchezaji ambaye hafurukuti kama kina Pacome. Ni mchezaji ambaye anajua nini afanye kwa wakati sahihi, atakaye pasi aondoke. Hafurukuti peke yake. Kwa Mpanzu kwa hiki ambacho amekifanya, mchezaji wa daraja la juu, siwezi nikasema eti Mpanzu kwa kufunga goli moja eti nimekwenda kumuongezea pengine ujasiri. Atakuwa ni mchambuzi wa hovyo peke yake akisema haya maneno. Lakini mimi kama chuma cha Mjerumani siwezi nikazungumza uhuni na ujinga wa aina kama hii. Mpanzu kufunga goli moja limeongezea exposure. Hapana, ligi yetu ni ya kawaida kulikoni alikotoka.
Ladack Chasambi anaingia kama mechi iliyopita.
Yeah.
Kwa kile Simba kwa ujumla, Fadlu Davids anamwamini Ladack Chasambi, naenda kumpa confidence na yeye anafunga bao. Pengine ni ujumbe mzito ambao umepeleka katika mitaa pili kwa Young Africans.
Kwanza nimpongeze kocha Fadlu Davids kwa kile ambacho amekiona. Angemweka benchi pengine angemharibu kabisa bwana mdogo. Kumbuka wachezaji wetu wazawa wana changamoto ya kuandaliwa. Mbali na kuandaliwa kisasa kwenye mpira, hata watu wanaokutana nao kuwatengeneza kisaikolojia inakuwa ni changamoto. Kwa hiki ambacho amekifanya, yes, ninampongeza kwa kiwango kikubwa. Sasa naweza nikasema tu kwamba kuna kitu ambacho amekitengeneza kwa asilimia kubwa sana, na huyu Ladack Chasambi ndiye ambaye amesababisha Young Africans wapate suluhu.
Naomba urudie tena.
Ladack Chasambi ndiye ambaye amesababisha Young Africans wapate suluhu.
Ukiwa unamaanisha nini?
Yanga waliacha kudili na mambo yao, wakaanza kudili na mambo ya Mpanzu. Ni ujinga mkubwa sana ambao wanaofanya Yanga Africans. Na mimi nilitaka kuona watu wa kuaminika. Huu ni upuuzi, ni vitu vya kawaida kutokea, si ndio? Kujifunga ni issue ya kawaida. Sasa wewe unaacha kufocus na mambo yako na Ladack Chasambi ndiye ambaye anasababisha suluhu yote. Kufocus na mambo mengine kwako na kushinda. Unaipata vizuri. Kwa hiki ambacho amekifanya, mimi nampongeza kwa kiwango kikubwa sana. Leo hii Simba imepiga Polisi na mbwa zake.
Leo hii
Yes, imepiga Polisi na mbwa zake.
unamaanisha nini?
Kwa hiki ambacho kimetokea, unataka kuniambia kuna watu wamependa Simba kushinda?
Kuna watu wameumia?
Kama kuna nguvu iliweka, maana kuna watu ambao wameumia vibaya mno. Amini ninachokwambia. Na nilisema ni swala muda tu. Young Africans imedumu kwa masaa kileleni. Lakini baada hapo hakuna kinachoendelea. Wajipange waache mambo ya ovyo.
Mbio za ubingwa kwa upande wako, namna ligi kwa moto hivi sasa kwa upande wa kundi wa Simba moja na Young Africans pointi moja imekuwa ya moto sana. Hivi
Nachoweza kukisema, mechi ya Simba na Yanga ndio ambayo itakayokwenda kuamua ni timu ipi ambayo inakwenda kukaa kileleni mazima. Amini ninachokwambia. Lakini wasipoangalia Young Africans huenda likawakuta jambo. Kwa hiki ninachokiona, huyu kocha anaonekana anaongea sana kuliko kazi.
kocha
Ameshaanza kutoa tuhuma kwa waamuzi.
kwa
Waamuzi ni kama wametembelea JKT Tanzania. Hii inanipa mashaka makubwa sana kuelekea Tanga. Amini ninachokwambia.
Kwa namna kauli ambayo ameitoa kulingana na yeye mwenyewe amesema kwamba ikiwa unautaka ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara,
Yeah.
ama hutaki kukaa kileleni. Kwako hii kauli unaitafsiri vipi Ibrahim Bukela?
Ambaye amesema nani? Basi kama amesema sio kocha wa mpira wamfukuze haraka sana.
Young Africans.
Yeah, kama amesema hicho kauli ambayo amesema wamfukuze haraka sana. Maana sifa ya timu ambayo inataka ubingwa lazima ikae kileleni. Si ndio? Kwa hiyo anataka kutuambia kwamba Ken Gold msimu ni bingwa. Ndio maana kwa kauli yake. Ni kauli ya ovyo kabisa. Kama haya mambo anasema na nisikilize. Huyu kocha sipoangalia Mpanzu, si ndio? Jean Charles Ahoua, Ateba wanakwenda kumfukuza tarehe 8.
Naomba
Kwa kauli zake alizofanya kocha wa Young Africans.
tu save wiki ambacho unakiongea.
Kwa kauli zake hizo alizosema, labda kama akibadilika, akiacha kauli zake za ovyo hizi, hawa watu wanne nao kutajia, Mpanzu, Kibu Dennis, Jean Charles Ahoua, Christian Leonel Ateba Tevez, wanakwenda kufukuza kazi mtu hapo. Amini ninachokwambia, hawezi kuzungumza kauli za kihuni kama hizi.
Unamaanisha kwamba kocha Young Africans ana maisha marefu ndani ya
Inaweza katokea kwa sababu Young Africans maisha ambayo ameyachagua ni sana, mwanaume kila siku anaoa, huwezi ukapata maendeleo. Yani kila siku wewe unaoa, kila siku unaoa. Hii kuachana chana makocha ni mambo ya kishamba. Lazima uangalie wamekosa watu wasovu tatizo. Lakini kwa hiki ambacho wanakifanya, wewe Young Africans ukitazama hata brand yao inaanza kushuka. Moja kati ya kitu ambacho Young Africans kitakachokuja kuwapoteza ni kitendo cha wachezaji wao kuja na magari hapa uwanjani. Amini ninachokwambia.
Ya kitu ambacho kitapoteza Young Africans
Kwa sababu leo hii mchezaji unapomwona kila siku brand inashuka, watu hawaji uwanjani kuwatazama. Amini ninachokwambia, kwa sababu kitendo cha kusema kwamba wachezaji siku moja kabla ya mechi wakutane inaweza kuwapoteza Young Africans ramani ya ubingwa. Leo nasema haya, ila wakikosa ubingwa utakuja kunikumbuka. Hii ni Dar es Salaam.
kwamba wachezaji wa Young Africans wanaonekana mara kwa mara.
Nisikilize, haiwezekani msanii yoyote anaonekana mara kwa mara brand yake ndogo. Wewe niambie, Diamond umeona lini mara ya mwisho? Ukimwona mshukuru Mungu. Umeona brand yake aliyokuwa nayo? Haiwezekani. Haiwezekani. Hawa wachezaji wanatoka hapa magari yanasubiri nje. Je, hapa sio Ulaya. Amini ninachowaambia, kitakachokuja kuwaumiza Young Africans ni hiki. Starehe nyingi sana kuliko kuwajibika kiwanjani. Ya unaona kabisa watu wanacheza wamechoka kama wametoka loji. Haiwezekani. Haiwezekani. Na wasipoangalia brand lazima ilindwe. Niliwapongeza baada ya kuifunga Simba wakatafuta sponsor, si ndio? Na kuweka mabango watu wakaingiza pesa. Leo hii wachezaji wakitoka hapa kama Umintashumta wanakutana na mashabiki hivi. Haiwezekani.
Young Africans wanalaumu kwamba mechi zao zinachezwa nje ya uwanja.
Hapana, wameingiwa na woga tu. Wameingia na woga. Hii ndio maana halisi ya ubaya ubwela. Kama wanasema hayo, ubaya ubwela mchezo shaka. Kama wanasema hayo, watapoteza ubingwa. Mimi ninachokwambia. Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho Young Africans yaani sikutegemea kukiona kutoka kwao ni malalamiko ya waamuzi. Ni malalamiko kwamba watu wanacheza mechi zao. Ni mambo ya ovyo shekhe. Timu ambayo ina wachezaji wengi namna ile ambao ni bora. Leo unalalamika, wote watakuja kushinda mashindano gani? Na ndio maana nasema hii timu kwa haya mambo ili deserve kuondolewa hatua ya makundi ligi ya mabingwa.